Tunakwenda kaunti namba 001 ambapo ni kaunti ya Mombasa. Tunaarifiwa waziri wa elimu Profesa George Magoha leo anazuru mjini humo kukagua jinsi mafunzo ya walimu kuhusu mtaala mpya yanavyoendelea. Magoha anazuru shule ya msingi ya Ronald Ngala ambapo zoezi hilo linafanyika. Kutoka Mombasa, huyu hapa Francis Mtalaki.
Naam, Profesa George Magoha, waziri wa elimu, alikuwa mwingi wa maneno kuhusiana na shughuli ya mafunzo ya mtaala mpya na kusema kwamba yeye hatakwenda kujihusisha na mchezo wa paka na panya kupitia ofisi yake na wale wanachama wa KNUT. Na kando na hayo akasema kwamba anaridhishwa na jinsi shughuli nzima inavyoendeshwa na kusema kwamba siku 4 ambazo aliweza kutoa zinatosha na kusema kwamba kwa maoni yake ni zaidi ya zile ambazo angetarajia kwamba walimu kote nchini ambao wanapokea mafunzo haya yatakuwa yameweza kuwafaidi na kuweza kutiririsha elimu hii kwa mwanafunzi wa kawaida na Mkenya ambaye labda ni mchanga anapenda anataka kupata mafunzo hayo, na pia kuweza kusema kwamba kamwe hatolegeza kamba kuona kwamba kile ambacho anahitaji kuweza kufanya kuhusiana na masuala ya mfumo huu yameweza kutekelezwa. Pamoja na kumekuwa na tetesi ambazo KNUT imekuwa ikisema kwamba miundo msingi iweze kuboreshwa, akasema kwamba serikali ipo mbioni kutelekeza hilo. Lakini hapa nipo na baadhi ya wale ambao wanatekeleza mfumo huu kwa sasa katika shule hii ya Ronald Ngala. Tueleze majina yako, alafu shughuli inavyokwenda unaridhika nayo?
Jina langu ni Zainab Ali, nafanya na Teacher Service Commission kama CSO Ziwani Zone, na naona huku tuko sawasawa na tunaendelea na training ya CBC kama ilivyotakikana.
Ukiweza kwa mtazamo wako, wewe ndio unatoa mafunzo hapa, jinsi wanavyoipokea wao wenyewe, unaona kwamba siku 4 zinatosha?
Kwa vile ni mwanzo, tunasema siku 4 za kuanzisha ku roll out training ziko sawa, na sikuwa ni siku 4 zimetosha kulingana na mipango ambayo Teacher Service Commission imefanya. Kila baada ya wanafunzi kufundishwa, kila likizo walimu watakuwa wanaitwa wakija wakifunzwa ili kuendeleza mfumo huu wa CBC. Na naona walimu wako chonjo.
Na kuna wale ambao wanasema kwamba labda siku 4 hazitoshi. Waziri anasema kwamba hii kama walimu nyewe wenyewe mnafahamu kile ambacho mnastahili kufanya, lakini ni kuchanja chanja tu. Je, ni sawa?
Kulingana na maoni yangu kama advisor wa walimu, ningesema kwanza tuingie, tusome, tujue pale ambapo patakuwa hatujaboresha, alafu tutaweza kuendelea mbele. Ni mambo na kuendelea mbele katika kuboresha katika hali ya kuimplement CBC Kenya.
Unapokuwa darasani kule, changamoto ibuka ulizoziona ni zipi?
Mimi si mwalimu wa darasani, mimi ni mwakilishi wa Teacher Service Commission mashinani. Kazi yangu huwa nazungukia walimu, kutoa ushauri, kuhakikisha tumefanya kazi na walimu kuboresha hali zao za kufundisha.
Namaanisha ukiwa kwenye mafunzo, labda zile changamoto zingine mmeweza kuziona?
Naona mambo yako sawa, yako imara, changamoto ni kawaida ili kuboresha zile changamoto ambazo tunazipata, pengine kwa mfano kama vile walimu wengine wanakuja katika hali ya kuwa hawana design. Tunazikiuka hizi changamoto kwa sababu wanatumia simu katika kupata hizo designs ambazo ziko, na naona mambo yanaendelea vizuri.
Shukran sana. Pia wapo wawakilishi wa shule mbalimbali, pia KEPSHA wako hapa, labda tuweze kisonga upande huu tafadhali. Majina yako alafu tueleze labda maoni yako kuhusiana na mtaala huu na shughuli jinsi inavyoendeleza hapa.
Asante sana. Jina langu ni Mwalimu Fuad Ali. Mimi ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Tom Mboya na vile vile ni mwenyekiti wa kongamano la walimu wakuu, yani KEPSHA, muungano wa walimu wakuu KEPSHA katika kaunti ya Mombasa na vile vile region ya Coast. Na tuko hapa kama unavyoona, siko peke yangu, tuko na walimu wakuu kutoka shule za msingi za umma na vile vile shule za msingi za kibinafsi ambao sote tumejumuika na walimu wetu. Tumetembelewa na waziri, amekuwa hapa asubuhi, na kama tulivyotangulia kusema jana, hili ni jambo ambalo si letu sisi binafsi, hili tunashughulikia kuhusu mtoto. Na sisi kama walimu wakuu, jambo la kwanza tunalolifikiria kwetu ni mtoto, na huyu mtoto mustakabali wake ni upi? Na ndio maana tuko hapa ili tupate mafunzo, tujue tutaipeleka vipi huu mtaala mpya ambao umeingia Na ili tuweze kumboresha yule mtoto maishani mwake.
Lakini kuna wale ambao labda hawajaikubali na nia ni moja.
Hawajatupatia sababu mahsusan za kutoikubali, na hatuoni kwa nini waikatae wakati mtaala huu uko mwaka wa 4. Umeanza katika chekechea, ukianza katika chekechea gredi ya kwanza na ya pili chekechea, ikaingia shule ya msingi gredi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa twasonga gredi ya 4, ambao mwakani tunasonga gredi ya 4. Tayari huku chini mtaala umetayari unatumika. Sasa mtu anapokuja katikati na kusema ya kuwa tunaupinga, swali ni kuwa je, kwa nini tusiupinge kama kulikuwa na haja kuupinga wakati mashinani ulipokuwa mtaala unaanza? Kwa nini tuupinge wakati kuwa katikati? Pili, ni sababu gani mahsusan tunazopewa? Sababu tulioisikia katika vyombo vya habari kuwa wale watahini, wale walimu ambao tuko nao, na mmoja mmezungumza naye hapa, waziri mwenyewe amemuona akisomesha, ni CSO, ni mwalimu wenzetu. Waziri amesema huyu mwalimu ni viwango vya kimataifa. Kwa hivyo ikiwa sisi wenyewe tunawadunisha walimu wetu, tunawadharau walimu wetu kuwa hawawezi kufunza wenzao, tutarajia walimu kutoka wapi? Ni sisi kwa sisi, tutafundishana sisi kwa sisi, tutaelimishana sisi kwa sisi, pole pole. Mtoto akizaliwa hakimbii, anatambaa pole pole, anaanza kutembea pole pole, na baadaye ataanza kutembea na kukimbia. Kwa hivyo mtaala umeanza, tumeanza training miaka mingi iliyopita, kutoka ianze miaka miwili mitatu tumekuwa katika mafunzo kama haya, na yataendelea kama mwenzangu alivyosema, yataendelea hadi sio kuwa hati leo siku 4 ndo zimeishia. Kila shule zikifungwa kutakuwa na mipangilio kama hii.
Kwa huu mgogoro, labda kwa maoni yako suluhu inaweza kuwa nini? Maanake kuna wale ambao bado wanaupinga.
Suluhu ni kuwa tumalize hizi siku 4, watu wasome, tuingie darasani tusomeni, alafu tukaeni chini, munataka ifanywe vipi zaidi ya hivi? Kwa sababu ile changamoto unapokuwa unafanya lile jambo ndio unakuta zile changamoto. Sasa hivi tutakapomaliza hii training, haya mafunzo, tuchukue maoni katika senta zote ambazo zilikuwa zikiendelea, kulikuwa na changamoto gani? Tukae na TSC na ministry na viongozi wetu wengine wote ambao watakuwa hapo karibu, tuzungumze. Sisi kama KEPSHA tuko tayari kujitolea, tuko tayari kujitolea kufanya research na kuangalia ni mahali gani tutaweza kurekebisha, kwa sababu sisi ni professional body na sisi tunaunga mkono huu mtaala mpya, na tuko tayari kusaidiana na serikali kuhakikisha kama kuna changamoto zozote katikati tutapambana nazo, tuzisuluhishe, mambo yasonge mbele.
Asante sana kwa muda wako. Naam, ni wawakilishi hao kutoka KEPSHA pamoja na wale ambao wanaendeleza shughuli ambayo iko hapa katika shule ya msingi ya Ronald Ngala, na jinsi waziri wa elimu Profesa George Magoha alivyosema kwamba mbona KNUT hawakuweza kujitokeza ambapo ni Januari walipozindua mtaala huu, mbona wanakuja kwa sasa? Hayo ndio baadhi ya maswali ambayo anazua na kutilia shaka iwapo KNUT wako sawa kuweza kukosoa mtaala huu wa hususan wakati huu ambapo ndio mafunzo yanaanza rasmi. Babu.